Naam, katika habari kuu ambayo imetufikia hapa mezani hivi punde kutoka kule nchini Tanzania, ambapo unaweza kumfahamu Kardinali mteule Protase Rugambwa. Mfahamu Kardinali mteule Protase Rugambwa hapo katika habari kuu si mwingine bali ni Papa Francisco akiwa na askofu mkuu mwandamizi jimbo kuu la Tabora Protase Rugambwa katika habari picha. Dar es Salaam. Ikiwa ni siku ya Jumapili tarehe 9 mwaka 2023, kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis amemteua askofu mkuu mwandamizi jimbo kuu la Tabora Protase Rugambwa kuwa kardinali nchini Tanzania. Je, unajua wazifu wa askofu mkuu Rugambwa aliyeteuliwa kuwa kardinali wa tatu katika historia ya nchi ya Tanzania? Rugambwa alizaliwa Mei ilikuwa ni Mei 31. Alizaliwa Mei 31 mwaka 1960 kule Bukoba mkoani Kagera, na alisoma katika seminari ndogo za Katore iliyoko jimbo la Rugenge Ngara na Itanga mkoani Tabora. Huyo Rugambwa alizaliwa Mei 31 mwaka 1990 kule Bukoba mkoani Kagera, na alisoma katika seminari ndogo za Katoke iliyoko jimbo la Rugenge Ngara na Itaga mkoani Tabora. Na alipata daraja la utakatifu na upadri Septemba tarehe 2 mwaka 1990, ambako alibahatika kupewa daraja hilo na aliyekuwa kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki wakati huo Papa Yohani wa Pili alipotembelea hapa nchini Tanzania. Na baada ya kupewa daraja hilo takatifu alipangiwa kuwa padri wa jimbo Katoliki Rulenge kule Ngara. Na kuanzia mwaka 2002 hadi mwaka 2008 alifanya utume wake katika Baraza la Kipapa la Uinjilisti wa watu wa uinjilishaji wa watu kule Vatican. Na Januari 18 mwaka 2008 aliteuliwa na kiongozi wa kanisa Katoliki duniani, wakati huo alikuwa ni Papa Benedicto, na kuwa askofu wa jimbo Katoliki kule Kigoma. Na miaka minne baadaye, Julai tarehe 26 mwaka 2012 aliteuliwa kuwa katibu mwambata wa Baraza la Kipapa la Uinjilishaji wa Watu na rais wa Mashariki ya Kipapa ya Kimishonari, na wakati huo huo kumpandisha hadhi na kuwa ni askofu mkuu. Na utume wa Rugambwa uliendelea hadi Novemba tarehe 9 mwaka 2017 ambako aliteuliwa na Papa Francis kuwa katibu mkuu wa Baraza la Kipapa la Uinjilishaji wa Watu. Alitumikia baraza hilo kwa vipindi viwili hadi muda wake wa kikatiba ulivyoweza kuisha. Napo Aprili tarehe 13 mwaka 2023 Baba Mtakatifu amemteua Askofu Mkuu Protase Rugambwa kuwa askofu mkuu mwandamizi wa jimbo kuu la Tabora. Rugambwa anakuwa kardinali wa tatu hapa nchini Tanzania na aliyetanguliwa na Laurean Rugambwa. Laurean ni Rugambwa ambaye alifariki dunia Desemba tarehe 8 mwaka 1997 na Polycarp Pengo aliyestaafu mwaka 2019. Hiyo ni historia fupi tu ambayo ungeweza kuipata na kuweza kumjua kiundani zaidi huyo kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis, baada ya kuweza kumteua askofu mkuu mwandamizi jimbo kuu la Tabora Profesa Protase Rugambwa kuwa kardinali nchini Tanzania, na tumeweza kupitia kwamba Rugambwa alizaliwa Mei tarehe 31 mwaka 1960 kule Bukoba mkoani Kagera, na alisomea katika seminari ndogo za Katole iliyoko jimbo la Rulenge, Ngara na Itaga mkoani Tabora. Okay, hizo ni miongoni mwa wazifa ambao alikuweza kupata Bwana Protase Rugambwa katika kuweza kuapishwa hiyo siku ya Jumapili, ambapo Rugambwa anakuwa kardinali wa tatu nchini Tanzania, na alitanguliwa na Laurent Rugambwa aliyefariki dunia Desemba tarehe 8 mwaka 1997, naye Polycarp Pengo alistaafu mwaka 2019.